Rais William Ruto ametangaza kupelekwa kwa vikosi zaidi vya wanajeshi katika maeneo tofauti ya kaskazini mwa Bonde la Ufa ili kupambana na wahalifu. Hii ni kufuatia malalamishi kutoka kwa viongozi wa eneo hilo wakisema wahalifu hao wamesababisha kufungwa kwa shule tano kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Ruto aliyezungumza katika eneo la Sebit, kaunti ya Pokot Magharibi, amesisitiza kwamba serikali haina uwezo wa kuwafikia matakwa ya madaktari ambao wanaendelea na mgomo, huku akitoa onyo kwa wahusika wa sakata ya mbolea ghushi. Ken Gachuhi anaarifu.
Ruto aliwasili eneo la Sebit, kaunti ya Pokot Magharibi kwa uzinduzi wa kiwanda cha malighafi ya kutengeneza saruji cha Cemtech cha bilioni 45.
We want Kenya to move away from being a supermarket for other countries to being a manufacturer of our own goods and exporting to other countries goods that can be manufactured in Kenya.
Rais akisema kuwa uwekezaji katika sekta ya viwanda utachangia pakubwa kuboresha uchumi kwa kupunguza uagizaji wa bidhaa nje ya nchi.
That this factory will change the perception of Pokot. The Pokot people are hardworking. Pokot people need the opportunity. And we want to make sure that they are full of all the minerals, but saa ingine nahangaika sababu ya maji.
Ziara hii ikiwa kisa cha mgeni njoo mwenyeji apone, Ruto akitangaza kuongezwa kwa vikosi vya wanajeshi katika eneo hili ili kupambana na wahalifu.
In the next 2 days, jeshi watakuwa pale Jesokon na watakuja pale kuhakikisha kwamba hizo mashule imejengwa, na watakuja pale kuhakikisha kwamba shule zikifunguliwa next term, watoto wa kutoka hizo shule watakuwa pale.
Viongozi wa eneo hilo wakisema kuwa wahalifu hao wamepelekea kufungwa kwa shule tano na wakazi kuhama makazi yao kwa miaka 2 sasa.
It cannot be the case in the 21st century in Kenya, a democratic country, ya kwamba ati kuna watoto hawajaenda shule ati kwa sababu ya watu wakora wachache wanakimbia hapa na kuiba ng'ombe na kufanya ujinga.
Ruto alisisitiza msimamo wake kuhusu swala la mgomo wa madaktari akisema kuwa serikali inakabiliwa na uhaba wa fedha.
We must live within our means. We cannot spend money that we don't have. We cannot have a budget that we cannot fund. And that is why we have to cut down on expenditure. I said yesterday, we are cutting down the budget Parliament had done of 4.2 trillion. We are cutting it down to 3.7 trillion.
Aidha, Ruto alipongeza wakulima humu nchini huku akitoa onyo kwa wahusika kwenye sakata ya mbolea ghushi.
Hawa watu, number one, kama kuna fertilizer mkulima amenunua na sio correct, huyo mkulima lazima akuwe compensated, apatiwe fertilizer ingine free of charge. Na wakora wote mambo yao ni matatu.
Ken Gachuhi, KTN News.
Sawa mtazamaji, tunakomea hapo. Asante sana.